Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Uhali gani mtazamaji? Bila shaka hujambo. Karibu katika makala maalum yanayohusu maendeleo ya ujenzi wa mradi wa nyumba 5,000 za wananchi wanaohama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kwenda katika kijiji cha Msomera wilaya Handeni mkoa wa Tanga, Saunyi wilayani Kilindi na kijiji cha Kitwai B kilichopo wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara. Mradi unaotekelezwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kabla ya kujikita na maelezo ya kuhusu mradi huo, kwanza tupate kujua ni kwa nini wakazi hawa wanahama kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro. Hivyo tuanze kwa kuifahamu Ngorongoro yenyewe kwanza. Ngorongoro ni neno linalobeba maana nyingi. Mojawapo ya maana hiyo ni korongo kwa lugha ya Kimasai. Hii inaelezwa kwamba baada ya wakazi wa Ngorongoro kuikuta kreta katika muonekano ilionao, basi wakawa wanaliita korongo. Lakini kwa sababu wengi wa wenyeji katika eneo hilo ni wa kabila la Kimasai, wakawa wanaita Engorongo, na hivyo kuzaa neno Ngorongoro, kwani watalii walikuwa wakishindwa kutamka Engorongo na badala yake wakawa wanatamka Ngorongoro, hasa pale neno Engorongo lilipokuwa likitamkwa kwa haraka. Pia inaelezwa kuwa wengi wa wenyeji ambao ni wafugaji waliita mlio wa kengele za mifugo yao kwa neno Ngorongoro kwa sababu ya mlio ngro ngro uliokuwa unatolewa na kengele hizo. Nadharia ni nyingi kulihusu jina Ngorongoro, lakini kwa hakika ni kwamba Ngorongoro ni jina la eneo la kiutawala ambalo ni wilaya ya Ngorongoro, moja kati ya wilaya sita za mkoa wa Arusha, wilaya ambayo makao makuu yake yapo katika mji wa Loliondo. Lakini jambo lingine linalobeba maana ya jina Ngorongoro na aghalabu ndilo jambo linaloipa umaarufu wilaya ya Ngorongoro ni uwepo wa hifadhi yenye sifa za kipekee duniani, yaani eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Ndani ya hifadhi hii kinapatikana kivutio muhimu, nacho ni Ngorongoro Crater. Eneo hili kwa sehemu linampa nafasi mtalii kuwaona wanyama waliomo hifadhini wakiwa bondeni, bonde ambalo ni mithili ya chungu, ambalo ndiyo kreta yenyewe, huku watazamaji hao wakiwa kwa juu. Katika kreta hii na hifadhi yote kwa ujumla ni nyumbani kwa wanyamapori wa aina kwa aina. Miongoni mwao ni wale wanyama wakubwa watano wa mwituni, kwa kimombo wakibatizwa jina la The Big Five, kwa maana ya simba, tembo, nyati, faru na chui. Si hao tu, katika hifadhi hii pia wanapatikana wanyama na viumbe wengine wanaofanya watalii kumiminika maelfu kwa maelfu kwenda kuwatazama. Mfano ni twiga, pundamilia, fisi, pofu, ngiri, ngedere pamoja na ndege wa kila aina kama vile flamingo wanaoipendezesha hifadhi hii kwa aina yake. Si wanyama pori pekee walio kivutio cha wageni waitembeleao Ngorongoro, bali pia uwepo wa binadamu wanaoishi na mifugo yao ndani ya hifadhi na kufanya kuwe na mwingiliano kati ya maisha ya wanadamu, mifugo yao na wanyama mwitu ni kati ya mambo yanayowafanya watalii kufunga safari za mbali ili kufika na kujionea maajabu yaliyopo Ngorongoro. Kihistoria, uwepo wa hifadhi hii unaturudisha hadi mnamo mwaka 1959 ilipoanzishwa kwa malengo makuu matatu. Jambo la kwanza ni uhifadhi.
Pili ni kuendeleza jamii inayoishi katika maeneo hayo, na lengo la tatu ni kuendeleza utalii. Zoezi hilo lilipokuwa linafanyika mwaka 1959 ilikuwa kama majaribio tu yaliyokusudia kuona kama inawezekana mambo hayo matatu muhimu kutokea katika eneo moja. Majaribio hayo yalikuwa yanafanyika wakati ambapo serikali ya wakati huo ilikuwa ikiangalia uwezekano wa kuhamisha wakazi waliokuwa wakiongezeka katika hifadhi ya Serengeti, ambapo kipindi hicho Ngorongoro ilikuwa sehemu ya Serengeti kabla Serengeti haijawa hifadhi ya taifa. Mwaka 1979 Ngorongoro ilitambulika kuwa eneo la urithi wa dunia, na kulikuwa na sababu mbalimbali ambazo zilifanywa liwe urithi wa dunia. Miongoni mwa sababu hizo, kwanza kulikuwa na wanyama wengi wanaohama ikiwemo pundamilia na nyumbu kwa upande wa Loliondo. Lakini idadi kubwa ya aina ya wanyamapori waliokuwa wanapatikana eneo hilo ni wengi sana, takribani aina 119 tofauti, pamoja na uwepo wa wanyama ambao wapo katika hatari ya kutoweka, kwa mfano vifaru na mbwa mwitu. Kwa wakati huo mwaka 1979, Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO ilipoona sifa hizi zote ikaitambua Ngorongoro kama eneo la urithi wa dunia. Mwaka 2010 Ngorongoro ikaonekana ina sifa nyingine, kwa maana ya sio zile tu za kuhifadhi, lakini na masuala mengi yanayohusiana na tamaduni na historia ya mwanadamu. Ngorongoro ndiyo eneo pekee lenye historia iliyokamilika ya mwanadamu kuanza kutembea akiwa amesimama, eneo ambalo zinapatikana nyayo za mtu wa kale. Kadhalika eneo ambalo kuna historia ya Olduvai, mahali ambapo lilionekana fuvu la mtu wa kale aliyeishi mamilioni ya miaka iliyopita. Kutokana na sifa hizi na zile za mwanzo, hifadhi ya Ngorongoro ikapewa sifa nyingine ya pili ambayo ni eneo la urithi mchanganyiko, ambapo tangu mwaka 2013 inatambulika kama moja ya kati ya maajabu saba ya dunia. Inaelezwa kuwa wakati Ngorongoro inaanzishwa mwaka 1959, wananchi takribani 4,000 walihamishwa kutoka Serengeti ili Serengeti iwe ni hifadhi ya taifa, kwani isingekuwa hifadhi ya taifa kama binadamu wangeendelea kuingiliana na wanyama hifadhini humo. Ngorongoro nako ambako walihamishiwa wakazi waliokuwa wakiishi Serengeti kunakadiriwa kuwa na watu 4,000 kwa wakati huo, na kufanya jumla ya idadi ya watu kuwa 8,000 wakati Ngorongoro inaanzishwa mwaka 1959. Wakazi wa Ngorongoro ni watu wa makabila matatu ambayo ni Wamasai, Wahadzabe na Wadatoga. Japo Wamasai ndiyo maarufu zaidi kiasi cha watu wengi kuamini kwamba ni kabila pekee linalopatikana Ngorongoro. Historia inaeleza kwamba Wahadzabe ndio walikuwa wa kwanza kuingia Ngorongoro, ambapo waliingia Ngorongoro zaidi ya miaka 3,000 iliyopita, wakufuatiwa na Wadatoga walioingia katika hifadhi hiyo miaka 400 iliyopita, yaani baada ya takriban miaka 2600 tangu Wahadzabe waingie hifadhini humo. Wamasai wao wanatajwa kuingia Ngorongoro miaka 250 iliyopita. Lakini ukichukulia wingi wa watu waliomo hifadhini humo, Wamasai ndio wengi zaidi kuliko makabila mengine. Pamoja na sifa zake hizo, eneo la Ngorongoro linatajwa kukumbana na changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto ni kwamba uanzishwaji wake ulilenga katika kuwa na uwiano wa mambo matatu: yaani uhifadhi, maendeleo ya jamii na utalii kama ilivyoelezwa awali. Kufikia uwiano wa shughuli hizo ndio inatajwa kuwa moja ya mkwamo, kwani moja ya mambo yanayoonekana ni kwamba idadi ya watu imeongezeka maradufu kutoka takribani watu 8,000 mwaka 1959 hadi zaidi ya watu 120,000 hivi sasa, idadi ambayo ni zaidi ya mara 10 ya zaidi ya wakati ilivyokuwa inaanzishwa. Pia kunatajwa kuwa na ongezeko la mifugo kutoka mifugo 260,000 mpaka inafikia milioni 1. Pia shughuli za makazi nazo zinatajwa kuongezeka sanjari na mimea vamizi ambayo imekuwa ikihatarisha uhai wa wanyamapori. Ni kutokana na mwenendo huo wa mambo, serikali kwa nia ya kuilinda hifadhi hiyo ikaanzisha mpango maalum wa kuandikisha na kuwahamisha kwa hiari yao wakazi wa Ngorongoro. Lengo la serikali halikuwa tu kulinda eneo la hifadhi ya Ngorongoro, bali pia ni kuwafanya wakazi wa eneo wakaishi maisha ya uhuru na kupata maendeleo nje ya eneo hilo, yaani kustawisha maisha ya watu wake. Hii ni kwa sababu ndani ya hifadhi hiyo, licha ya kwamba wakazi wake wanatambulika kama wafugaji, tena kwa idadi kubwa ya mifugo, lakini umasikini umetawala miongoni mwa wakazi hao. Kando na umasikini, hali ya elimu pia imekuwa ni duni licha ya uwepo wa shule za msingi na sekondari. Kwenye hili, takwimu zinaeleza kuwa idadi ya wasiojua kusoma na kuandika ni kubwa ukilinganisha na maeneo mengine, ambapo pamoja na kuwa na shule 25 za msingi na shule 2 za sekondari, lakini idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ni zaidi ya asilimia 60. Sasa ili kuondokana na yote hayo, ndio mpango wa kuwahamisha kwa hiari wakazi hao na kuwapeleka maeneo mengine ukaanza. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, Saunyi wilayani Kilindi na kijiji cha Kitwai B kilichopo wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara. Katika kutekeleza zoezi hilo, wakazi hao wanajengewa nyumba zipatazo 5,000 kwenye vijiji tajwa, ambapo katika kijiji cha Msomera zinajengwa nyumba 2,500, nyumba 1,500 katika kijiji cha Kitwai B na nyumba 1,000 katika kijiji cha Saunyi. Kwa sasa ujenzi unaendelea katika kijiji cha Msomera, ambapo utekelezaji wa mradi huo ulikabidhiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2021 ili utekelezeke kwa haraka na kuwapa nafasi wakazi wanaohamia kwa hiari katika kijiji hicho wakute kila kitu kipo tayari. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa mradi huo zilijengwa nyumba 402, ikiwa nyumba idadi 400 za makazi na nyumba mbili, moja ikiwa ni kituo cha polisi na nyumba ya makazi ya askari polisi. Ujenzi wa nyumba 5,000 Msomera ni awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya nyumba 402 kukamilika. Toka kuanza kwa utekelezaji wake, viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na makatibu wakuu kisekta wamekuwa wakifika eneo hili kujionea hatua za utekelezaji wa mradi. Miongoni mwa viongozi hao ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax, aliyezuru eneo hili mwanzoni kabisa wakati mradi huo unaanza utekelezaji wake na kuelezea umuhimu wa mradi wenyewe.
Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni operation inayofanywa na Jeshi la Wananchi la Tanzania, lakini hususan JKT. Lakini kwenye ujenzi tu ni kazi inayohusisha sekta nyingi sana. Kama mnavyoona, tumeanza sio muda mrefu, tumefika hatua hii. Kwa hiyo umeona tumekuja mara nyingi hapa, mmekuja wenzangu kabla, Mheshimiwa Pinda hapa leo sijui mara yake ya ngapi anakuja hapa. Wote tunakuja hapa ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakwenda kwa muda.
Mkuu wa wilaya hii Wakili Albert Msando naye ni miongoni mwa viongozi wanaokita kambi mara kwa mara kwenye mradi huu. Hapa anasifu namna jeshi linavyotekeleza mradi huu bila kukwamishwa na changamoto zinazojitokeza.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza mradi huu usisimame. Kipekee kabisa niwapongeze sana Jeshi la Wananchi pamoja na wale wote ambao wako kwenye mradi huu. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kama mnavyoona kipindi hichi ni kipindi cha mvua, lakini pamoja na kuwa ni kipindi cha mvua wako site. Ingekuwa ni wajenzi wa kawaida, leo hii hapa angekuja mkandarasi angetuambia kwamba kutokana na mvua nimesitisha ujenzi mpaka mvua ziishe, lakini jeshi wao bila kujali kwamba ni kipindi cha mvua wameendelea na kazi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana makamanda wangu, kazi nzuri wanayoifanya.
Mwingine aliyetembelea mradi huu ni mwenye dhamana ya majeshi ya ulinzi nchini, yaani mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, ambaye alisifu hatua zilizofikiwa kwenye ujenzi wa mradi huo na kufurahishwa na namna vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wanavyojitoa kikamilifu kulitumikia taifa lao kupitia mradi huo.
Nyimbo mlioimba imenifurahisha sana. Viapo vile mnavyovisema, uzalendo wenu mnaoonyesha kwenye nyimbo ile. Nawashukuruni sana, muendelee na uzalendo huo na morali huo wa kuwatumikia wananchi. Sawa sawa. Haya, wote kwa kuruka miguu. Sawa.
Kiujumla maendeleo ya mradi ni mazuri sana kwa sababu kuna mashirikiano mazuri nimeona kati ya taasisi mbalimbali za kisekta hizi. Vijana wetu wamepewa kazi yao na kazi yao. Kwa upande wa kazi ya vijana waliopewa wanakwenda vizuri. Wameshajenga nyumba nyingi ambazo nimeambiwa ziko nyingi ambazo hazijakaliwa lakini zimeshakamilika. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa wale sekta zingine ambazo zinahusikana kuwaleta watu huku, zinaweza zikawaleta watu kulingana na mahitaji yao yatakapokamilika. Lakini kwa upande wa kazi za vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa wakishirikiana wanajeshi wote tuseme JWTZ, kazi zao inaenda vizuri sana. Nimeridhishwa sana na kazi yao.
Kando na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Raja Mabele, pamoja na kufika mara kwa mara katika eneo hilo, miongoni mwa safari zake ni ile aliyoifanya mara tu baada ya jeshi kukabidhiwa jukumu hilo, ambapo akaeleza utayari wa Jeshi la Kujenga Taifa kutekeleza mradi.
Maandalizi kwa ajili ya kazi hii yako tayari, tumeshajitayarisha na tulipokea hela kutoka Ngorongoro kwa maana kwamba tuanze sasa kazi hii. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kazi tunaifanya kwa operation. Operation ina muda maalum na muda tunao ambao tumepewa na serikali ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika.
Baada ya hatua kubwa kupigwa kwenye utekelezaji wa mradi huu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Raja Mabele anaeleza namna ilivyo fahari kwa chombo anachokiongoza kuendelea kuaminika katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likipata miradi, linaaminika kwa sababu linafanya miradi ile vizuri. Ili mtu akuamini, akapokupa jukumu lake, ukitekeleza kwa kadri ambavyo yeye anapenda, ataendelea kukuamini siku nyingine na siku nyingine atakupa kazi. Kwa hiyo zipo kampuni nyingi za ujenzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zingine za nje, lakini tumekuwa tukipewa kazi nyingi na hasa zile zenye mlengo wa kitaifa. Tunapewa kwa sababu kwanza tuna uwezo wa kufanya kazi hizo kwa uaminifu, kwa nidhamu kubwa, na ndio maana tunapewa hizo kazi. Kitendo cha kuaminika, Fanya hii miradi mikubwa yenye mwelekeo, yenye miradi ya kitaifa. Mtu akikuamini, taifa lako likikuamini, nadhani unatakiwa na wewe uonyeshe kwamba kwanza una furaha, kwa sababu kuamini peke yake wako watu wengi sana ambao wanaweza kuaminiwa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo tuliaminiwa kama Jeshi la Kujenga Taifa, kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tuliaminiwa kufanya kazi ile. Sisi kwetu ni fahari.
Mradi huu upo chini ya usimamizi na ufuatiliwaji wa karibu na Brigedia Jenerali Hassan Mabena ambaye ni kamanda kikosi kazi cha ujenzi wa nyumba 5000 za mradi huo. Brigedia Jenerali Mabena ambaye pia ni mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa, yeye anaelezea namna utekelezaji wa mradi unavyofanyika.
Sisi tuliweka kwa njia ya operation na utaona kwamba kamanda kikosi kazi hicho ni mimi mwenyewe, lakini pia na msaidizi wangu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali SUMA JKT Kanali Ngata, lakini pia tunaye operation commander yuko Kanali Sadiki Mihayo ambaye yuko hapa anasimamia shughuli za ujenzi za kila siku. Lakini tumeshirikisha vikosi vyote kwa maana ya kwamba maafisa, askari pamoja na vijana wetu pamoja na watumishi wa umma ambao wana taaluma ya uhandisi na ujenzi na wenyewe wameshikizwa katika mradi huu. Sasa tumegawanya, kuna kundi moja ambalo linahusika na masuala ya utawala au wale ambao wanawezesha, yani kwa maana ya wanunuzi, watunza mahesabu. Kundi hilo lipo ambalo lina maafisa na askari. Lakini kundi jingine ni kundi la wajenzi sasa, kwa maana kuna wahandisi, lakini hapo kuna maafisa na askari ambao wana ujuzi kwenye masuala ya ujenzi. Kwa hiyo idadi ya watu ilizingatia wingi wa nyumba zilizokuwepo, na tuliweza kutengeneza zile sekta. Kwa hiyo tuna masekta komanda wanne wako hapa wenye cheo cha luteni kanali, ambapo kila sekta komanda mmoja chini yake anakuwa na maafisa wa cheo cha meja, captain kushuka chini, hawa ambao wamepewa jukumu. Kwa mfano tu, mtu mwenye cheo cha meja anakabidhiwa nyumba 100, ambapo chini yake anakuwa na baadhi ya maafisa kidogo, anakuwa na askari kidogo, anakuwa na vijana. Kwa hiyo wanapoamka asubuhi, kila afisa, kila askari na kila kijana anajua mimi nakwenda kujenga nyumba gani. Na ndio maana utaona pamoja na wingi wa nyumba hizo, lakini ziliweza kuinuka kwa pamoja. Hata hizo nyumba 1000 ambazo nasema zimekamilika ziliinuka kwa pamoja. Ilijengwa misingi kwa pamoja, zilianza kujengwa kuta kwa pamoja, mikanda kwa pamoja, upauaji kwa pamoja, lakini pia vile vile uchimbaji wa mashimo ya vyoo kwa nyumba 1000 zilichimbwa kwa pamoja na ujenzi wake ulianza kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu wameweza kupangwa, kwa namna ya matumizi ya vifaa tulivyokuwa navyo vimeweza kurahisisha, ndio maana tumeweza kwenda kwa wakati mpaka sasa.
Kanali Petro Ngata ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, ambalo kupitia kampuni yake ya ujenzi ya SUMA JKT Construction Company Limited anabainisha kiyakinifu namna kampuni yake inavyoshiriki utekelezaji wa mradi.
Ushiriki wetu katika mradi huu tumetoa wataalamu ambao ndio wanaosimamia huu mradi, na wataalamu hawa ndio walioanza katika hatua za awali za kuplani mradi huu namna utakavyotekelezwa. Na wataalamu tulio nao hapa, tuna wataalamu ambao ni civil engineers ambao ndio wasimamizi wa mradi huu toka hatua ya kwanza mpaka tutakapokamilisha mradi huu. Lakini ushiriki wetu tena mwingine katika mradi huu, sisi kama SUMA JKT tumeshiriki kutoa vifaa na mitambo mbalimbali. Kwanza kabisa tumetoa magari, malori makubwa ambayo yanashiriki katika mradi huu. Ikumbuke kwamba mradi huu ni mkubwa sana, unagusa wilaya tatu na mikoa miwili. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Ukiangalia nyumba moja kwenda nyumba ya mwisho katika eneo Zima la mradi mzima unaweza kukuta ni zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna uhitaji mkubwa wa mitambo, magari kwa ajili ya kusapoti utekelezaji wa mradi huu. Sasa sisi kama SUMA JKT tumeshiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mitambo yetu pia na magari yetu yanashiriki katika operation hii. Tumeleta malori makubwa ya tani 30 ambazo ni tipa, zinatumika kusomba mchanga, kusomba kokoto na kusomba tofari, kwa sababu tofari unakuta tumezifyatua kwenye eneo labda la ambalo unahitaji usafirishe zaidi ya kilomita 50. Kwa hiyo malori haya ambayo tumeyaleta katika mradi huu pia ndiyo yanayosaidia kusafirisha vifaa kupeleka kwenye maeneo ya saiti za ujenzi. Lakini pia sambamba na hilo, kama nilivyosema, tumeleta mitambo mikubwa excavators kwa ajili ya kurahisisha uchimbaji wa mchanga, lakini pia na upakiaji wa mchanga kwa haraka ili tuweze kutekeleza jukumu hili kwa muda mfupi. Kwa hiyo mitambo hiyo pia ipo na imeendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba sasa tunakamilisha jukumu hili kwa wakati mfupi kama serikali ambavyo imetuelekeza. Lakini sambamba na hilo pia tuna magari ya usimamizi. Ukiangalia kama nilivyosema awali, tumetoa wataalamu, mainjinia ambao wapo wanapita kila site kila wakati kuangalia mradi unatekelezwa kwa viwango vinavyotakikana.
Kanali Sadiki Mihayo ni kamanda wa operesheni ujenzi wa mradi huu. Yeye anadadavua namna mradi umekuwa na faida kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kuonesha kivitendo yale wanayofundishwa kwenye vikosi vya mafunzo.
Kama alivyosema Task Force Commander, nguvu kazi inayotumika humu ni ya maafisa, askari pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao tumewachukua kutoka katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyoko nchi nzima na wapo katika eneo hili, na kwao sasa vijana ni eneo ambalo linatumika kama ni sehemu ya practical. Tayari walishasoma kwa maana nadharia wakiwa vikosini, na sasa kuja katika eneo hili la mradi tumepata forum nzuri kwa vijana wetu kufanya field work, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba zenyewe, lakini kabla ya ujenzi ufyatuaji wa matofali, uchomeleaji wa milango pamoja na madirisha.
Mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya makala haya maalum kuhusu zoezi la uhamaji kwa hiari wa wakazi wa Ngorongoro kuelekea katika maeneo yaliyotengwa na serikali ikiwemo eneo la Msomera. Kwa leo itoshe kuishia hapa, ambapo umepata kufahamu historia ya Ngorongoro na chimbuko la zoezi hili, pamoja na kuufahamu mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 ambazo ni kwa ajili ya wakazi walioamua kuhama kwa hiari yao katika hifadhi ya Ngorongoro. Katika toleo lijalo utapata kutazama shuhuda kutoka kwa wakazi wenyewe waliohamia katika kijiji cha Msomera na namna wayaonavyo maisha ya kijijini hapo. Pia utashuhudia kiu ya wakazi ambao wapo Ngorongoro lakini wamejiandikisha kwa hiari yao ili wahame katika eneo hilo sanjari na uhalisia wa maisha wanayoyaishi sasa katika eneo hilo. Hadi wakati huo, mimi ni msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Kwaheri kwa sasa.